Tuwe na 100%. Hakuna urafiki ambao hauna matatizo na misukumano wala ikhtilafu ndani yake wala mazonge. Ndio maana wakasema mwenye kumtaka rafiki bila ya dosari, huyo ataishi akiwa mpweke maisha yake yote, na mwenye kumtaka mke bila ya dosari, huyo atakufa akiwa mjane, hana mke yoyote. Haya wanayasema sana kwa sababu hivi katika dunia ni vitu vya kawaida. Ndugu zangu, leo tunajifunza kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam vipi akiamiliana na rafiki zake au na maadui zake. Ina maana kama mnaelewana sana, haina maana kwamba hawa watu kuelewana kwao hawakosani. Wanakosana, lakini mmoja anamsamehe mwenzake au anamvumilia au anamwachia mbururi anavyotaka. Ndio urafiki unavyokuwa. Wanapendana kweli kweli hawa watu, hawajawahi kukosana, wanakosana, lakini kuna kitu kinaitwa tolerance, tasamuh, kule kuachiana, kuvumiliana. Sasa urafiki wowote au ushirika wowote, uwe wa biashara, uwe wa ndoa, uwe wa urafiki wa mitaani, wowote, lazima kuna kuwa na kitu kinaitwa tolerance, tasamuh. Kamba ikivutwa na watu wawili huwa inakatika. Sasa tujifunze kutoka kwa Bwana Mtume moja katika tabia njema sana ambazo kila rafiki anapaswa ajipambe nazo, nazo ni tabia za alhilmu walanah, upole, subra, uvumilivu. Katika hadithi sahihi alisimulia Imam Muslim aliyoipokea Abdullah ibn Abbas, anasema Abdullah ibn Abbas, Bwana Mtume alimwambia bwana mmoja akiitwa Al-Ashaj ibn Abdul Qais, alimwambia hivi, Mtume alimwambia huyo bwana, inna fika khaslataini yuhibbuhuma Allah, wewe una mambo mawili Mungu anayapenda sana. Una vitu viwili, una tabia mbili, yuhibbuhuma Allahu, Allah anazipenda sana tabia hizo mbili unazo wewe Al-Ashaj. Ni zipi? Alhilmu walanah, alanatu, upole na uvumilivu. Na hilmu unaweza ukaitafsiri unavyotaka katika subra. Unaweza kwa Kiingereza ukasema humble, mtu akiwa humble, halim, akiwa mtu ana tabia ya uvumilivu, akiwa mtu mpole, akiwa mtu na busara, akiwa mtu na hekima. Kuna watu wawili mara nyingi hawa tuko nao. Tuzisikilize hizi sifa za hawa watu wawili, huenda mimi na wewe tukawa mmoja katika wenye sifa hizi. Sema kuna mtu sari'ul ghadab bati'ul auda. Kuna mtu aina hiyo, sari'ul ghadab, ni mwepesi wa kukasirika, hasira zake ziko juu juu. Saa nyingine wala kitu hajafanyiwa yeye, anakasirika yeye na kafanyiwa mtu mwingine. Sari' al-ghadab na bati'ul auda, na kurudisha hali yake akasawazisha hasira zikaondoka, pia ni mzito sana. Kukasirika haraka lakini kurudi mzito. Anaweza akakasirika leo akaridhishwa, akaridhishwa, akaombwa, akaombwa, mwaka 2023 ndo akasamehe. Bati, pole pole anakuja mzito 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 mzito, lakini ghadhab hazisubiri, zinakuja haraka. Tunao marafiki wetu kama hao, kitu kidogo amekasirika. Lakini kuna wa pili, batiul ghadab sari'ul auda, huyu ni mzito wa hasira, hasira zake ziko mbali, zinakuja kidogo kidogo, lakini akikasirika, sari'ul auda, ni mwepesi wa kurudi katika mstari akasawazisha mambo. Na huyu pia tuko naye, sijui mimi na wewe tuko katika class gani katika wawili hapa. Usimnyoshe mwenzako kidole, na wewe uko katika position gani hapa?
Ni sari'ul ghadab bati'ul auda au bati'ul ghadab sari'ul auda. Sasa halim ni nani katika hawa wawili? Halim ni nani? Halim ni yule bati alghadab sari' alauda, ndo halim, mzito wa hasira. Si kwamba hakasiriki. Ndugu zangu, tufahamiane, hakuna binadamu asiyokasirika. Wanasema ulama, man isturdiya falam yarda fahuwa shaytanun wa man istughdiba falam yaghdab fahuwa himarun. Mwenye kuombwa radhi na msamaha asisamehe, huyo ni ibilisi, na mwenye kukasirishwa asikasirike, huyo ni punda. Hakuna mtu asiyokasirika, sote tunapata ghadhab, lakini kuna kuficha hasira, kuna kuvumilia ambayo ni sifa kubwa sana. Ndio maana Allah akasema, wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin arduha as-samawati wal ard uiddat lilmuttaqina alladhina yunfiquna fi as-sarra'i wad-dharra والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين. والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون. Msalieni Mtume sawa sawa. Unaona sifa moja katika watu watakaokwenda katika pepo ya Allah, walkadhimina alghaidh, waliozuia hasira zao. Mtume alipigwa, akadhalilishwa, akatukanwa, akamnyanyasa, akafanyiwa mambo makubwa, akaondoka akaenda zake Madina, lakini akarudi. Wale wote waliomnyanyasa Mtume, waliompiga vita, waliomdhalilisha, wakakamatwa, akawa mbele ya Mtume. Sasa yeye ndo anaweza akawafanya chochote. Mnadhani aliwafanya nini? Akiwauliza sasa, ma tadhunnuna anni fa'ilun bikum, leo mnafikiri nitakufanyeni nyinyi kitu gani? Wale wakasema khairan, sisi tunajua utatufanyia khairi tu. Kumbukeni mlinifanya nini hapa Makka. Mwisho Mtume angesemaje? Idhhabu fa antum tulaqa, nendeni nyote nimewasamehe, mko huru. Tabia hizi za Mtume sallallahu alaihi wasallam ndizo tabia za Waislamu. Ni maadui zake hawa. Vipi Waislamu wenzake atadili nao vipi? Sisi Waislamu wa leo tumekuwa tofauti. Ashiddau ala almu'minina ruhamaun ala alkafirin. Ukisikia pahala tunazozana Waislamu kwa Waislamu, wala hatufanyi hivyo kwa maadui zetu. Na utaona mtu mwingine kwa Waislamu wenzake ni mkali, lakini mnyonge kwa wasiokuwa Waislamu, mpole, sijui hata anatafuta nini. Asadun alayya wa fil hurubi naamatun. Mara nyingine anasema kwangu mimi anakuwa kama simba, kama simba. Kwa nini inakuwa hivi? Mtume saa salam kwa watu waliomtesa, wakampiga vita, wakamtukana, anawaambia muko huru leo. Man dakhala baitahu fahuwa amin, wa man dakhala baita abi Sufyana fahuwa amin, man dakhala almasjida fahuwa amin. Anawaambia ingieni mnapotaka, nyote mmesalimika. Hizi ni tabia za Mtume sallallahu alaihi wasallam.